Hali gani, nikukaribishe kwenye kipindi cha Jukwaa la VPL ambapo tunakuwa tunaangazia michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Soka Vodacom Tanzania Bara katika michezo ambayo imekuwa imechezwa kwa wiki nzima tangu tulipoachana Jumatatu mpaka leo tena siku nyingine ya Jumatatu. Mara baada ya kutazama mshike mshike viwanjani, tunakutana hapa Azam Sports 2 kwa ajili ya kuchambua michezo kadha wa kadha. Wiki hii ilikuwa ni wiki ambayo kuna mchezo mkubwa Afrika Mashariki na Kati kati ya Simba dhidi ya Yanga, na mchezo huo ndio tunaanza nao. Mimi ni Pasco Kabombe, niko na wenzangu hapa Sebastian Kwema, Tobias.
Kwema kabisa, sijui.
Mambo yanakwenda.
Safi kabisa.
James vipi?
Fresh.
Shwari.
Poa kabisa.
Kupe hongera kwa uchambuzi wa mechi ya Simba na Yanga.
Asante bwana.
Na meseji zako nyingi tu nitakuforwardia.
Kawaida. Asante bwana.
Watu wanasema bwana sawa sawa, yani ulivyosema vingi vimeeleweka. Sasa uchambuzi wa Mkude ulivyoongea awali, watu wakaja wakaprove baadaye.
Asante bwana. Eh. Asante, asante, asante.
Tukianza na mchezo wenyewe wa Simba na Yanga. Tuanze tu kwanza ulivyokuwa kabla tujaangalia goli lenyewe lilivyopatikana. Mchezo ulivyokuwa, wewe namna ulivyoangalia Tobias.
Mchezo ulikuwa mzuri, lakini ulikuwa mzuri zaidi kwa upande wa Simba kwa sababu ukiangalia kwa Simba msimu huu wanaingia kwenye mchezo ule kwa mchezo wao 18. Wanacheza mchezo wa 18 bila mchezo wa 18 kwenye ushindi. Wanashinda matokeo mchezo wa 18 wakiwa hawajapoteza hata mchezo mmoja na wakiwa wametoka through mechi na wametoka sare katika mechi 8. Lakini ukija kwa upande wenyewe wa game unaona kabisa Simba alijaribu ku maintain game yote. Ukiangalia takriban robo tatu ya mchezo walishika, lakini unaona kabisa walikuwa wanashindwa, wanatoka nyuma kati, lakini final third wanashindwa kumalizia. Unaona wanashindwa kumalizia kwa sababu gani? Simba mara nyingi sana walikuwa wanashambulia kupita kushoto ambako kulikuwa na beki wao Asante Kwasi na kulia ambako kulikuwa na Nicolas Giani. Lakini unaona wakati wakiwa wanashambulia mtu wa kufanya kitu cha mwisho, yani aidha kupiga pasi ya mwisho, aidha kupiga cross, inakuwa vigumu. Mara nyingi sana tulikuwa tunamuona Asante Kwasi anapiga cross ambazo hazina macho, zinavuka maseka. Hivyo hivyo kwa Nicolas Giani ambaye alikuwa anapiga cross ilikuwa inamgonga sometimes Gadiel Michael, muda mwingine ilikuwa inaokolewa na defense line ya Yanga. Kwa hiyo ukija ukiangalia Simba wanaonekana walitawala mchezo kwa robo tatu, na ukiangalia hata jinsi walivyokuwa wanacheza, walikuwa wanacheza muda mwingi sana kwa kushambulia. Ukiangalia hata mfumo wao wa 3-5-2 muda mwingi sana walikuwa wanashambulia. Lakini ukiangalia kwa wapinzani wao Yanga walikuja nafikiri akili yao ya kwanza ilikuwa kwenye kuzuia, kwa sababu walikuwa wanaacha mabeki wanne, katikati viungo watano, mbele walikuwa wanamwacha mtu mmoja tu Obrey Chirwa ambaye alikuwa na makiwa na mabeki watatu, Yusuf Mlipili, James Kotei pamoja na Erasto Nyoni ambaye alifunga goli. Lakini ukija kwa mchezo huu ulikuwa mchezo wa 100 tangu ligi kuu kuadhimishwa sasa kuitwa ligi kuu mwaka 1965. Kwa Simba baada ya ushindi wa jana unakuwa ushindi wake wa 30. Yanga ambaye anasimama juu akiwa ameshinda michezo 36 na michezo 34 ikiwa imetoka sare. Lakini pia unaona goli ambalo Erasto Nyoni alifungia jana Simba ni goli la 96 tangu ligi kuu kuanza kuitwa ligi kuu, lakini Yanga akiwa amefunga magoli 85. Kwa hiyo unaona kabisa Yanga licha ya kupoteza mchezo wa jana lakini wana rekodi nzuri dhidi ya Simba kuelekea kwenye michezo hii ya dabi. Lakini pia Yanga unaona kabisa waliingia kwenye mchezo wa jana walikuwa wanakosa discipline, hasa beki wao wa kulia Hassan Ramadhani Kesi. Unaona tangu mechi inaanza ni mtu ambaye anaonekana kama alikuwa amepania, alimchezea rafu nyingi sana Shiza Kichuya, na nafikiri licha ya kufungwa yeye ni mtu ambaye alikosi timu baada ya kupata kadi nyekundu. Unaona tangu kutoka kwake Simba alizidi kudominate mpira takriban zaidi ya walivyokuwa na dominate kabla ya kupewa kadi nyekundu. Lakini so far so good, unaiona Simba kweli msimu huu imezamiria kwenda kuchukua ubingwa.
Ukiangalia marking James ya wachezaji wa Yanga kwenye hii foul, kama walimsahau kabisa Erasto, akili kabaki kwa Boko pamoja na Okwi.
Kuna kukosa ukomavu. Angalia tukio, angalia watu watatu ambao wamekuwa mashahidi wa macho, waligeuka spectators ambao wako kwenye viti kule, lakini wao ndo watu ambao wanatazamwa. Kuna watu watatu hapa mbele sifahamu, akiwepo mmoja wao Saidi Juma Makapu alikuwepo kwenye hiyo. Kwa 8 yake unategemea kabisa alitakiwa awe na mtu kama Vincent Andrew ana mtu na Kelvin Yondani ana mtu ambao alikuwa ni John Bocco pamoja na Emmanuel Okwi hapa, alafu ameruka peke yake kauongezea mpira ule kasi. Lakini angalia hapa Saidi Juma Makapu na Kelvin kumbe alikuwepo kwenye hili eneo, lakini Shishimbi yeye ndo mtu wa mwisho ambaye alikuwa na mtu ambaye alihusika kwenye mpira wa mwisho ambao ulibadilisha matokeo ya mchezo wenyewe husika, kwa sababu yeye alikabia nje wakati principle ya mlinzi unatakiwa ukabie mtu kwa ndani, ndio kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho. Yaani hakikisha site yako ya kifua, mguu wako wa kulia na mguu wako wa kushoto, yani vinakuwa viko kwenye uzani, unaweza kusema kwa hapa, kwa sababu picha inaenda hivi siwezi kuonekana, tungeweza tukaoneshana na demo inavyokuwa kwamba Mguu wako wa kulia na mguu wako wa kushoto uhakikishe upo mtu yuko katikati, yani hivi miguu ya bata unaijua inavyokuwa ile hivi na hivi.
Mategea nje.
Akicheza basi awe anacheza kwenye site ya kifua chako. Sasa angalia Nyoni kafanya movement ya kutoka kule, mpira umekuja kuguswa na Rafa mpaka anakuja anakuwa mtu wa kwanza na Shishimbi anakuwa hapa. Shishimbi alikuwa anaangalia mpira unakopita, alikuwa angalii nani na maki. Sasa walivyokuwa wanagawana majukumu moja kwa moja, yeye alienda kutekeleza majukumu aliyoagizwa, lakini hakuwa na misingi ya kuweza kuzuia yule mtu. Kwa 8 ya Nyoni, Shishimbi alivyo, angalia Erasto na tayari mpira unapigwa na Shiza, Erasto ana yard moja mbele ya Shishimbi. Shishimbi anatazama mpira, Erasto anakuja kukaa mbele yake, anakuja anamalizia tu pasi na shida yoyote. Lakini pia bado mimi siwezi kuacha kumzungumzia golikipa kwa sababu yeye kwenye eneo la sita unahisi kwamba yeye ndio master, ana command kila kinachotakiwa kufanyika pale. Kama alishindwa kumpa mtu majukumu na akatekeleza kwa wakati ule, alikuwa na nafasi ya kurescue mpira ulivyokuwa umeguswa. Kubaki kwenye line wakati huna uhakika wa kucheza mpira utapokuwa unaingia unakuja kwenye nyavu ni makosa pia, yani unakuja kuhesabika hivyo kwa sababu mwisho wa siku umeuacha mpira upite na then mtu ulipomfikia ameupiga umeingia. Kwa hiyo bora utoke ukaogelee muda mwingine ukakosa, lakini umebaki kwenye line na mpira umepigwa umekuja umeingia. Kwa hiyo bado alikuwa hapa. Angalia kwenye ile eneo unaona kabisa alienda kujirundika kwenye kikundi cha watu ikashindikana. Lakini makosa zaidi mi nayaona kwa walinzi. Kwa hiyo overall kulikuwa na makosa ya walinzi kwenye hilo tukio. Ukija general mchezo wenyewe, approach ya 352 ilionekana kuiva zaidi na kuweza kufanikiwa zaidi kuliko approach ya 433. Hii ni mifumo, yani information hizi ukizipick. Ukija kwenye mchezo wa nyuma kati ya Simba na Lipuli, approach ya 433 ya Lipuli ilifanikiwa mbele ya approach ya 352 ya Simba, ambapo Lipuli walichokuwa wanakifanya wao, wakiwa wana attack wanakuwa wengi kwenye eneo lako, wakiwa hawana mpira wanarudi sana nyuma, wanaacha mtu mmoja ambaye alikuwa ni Adam Salamba, alikuwa na uwezo wa kukaa na mpira na alikuwa na uwezo wa kupiga chenga na alifanikiwa kufunga kwenye ule mchezo. Lakini hawa watano walikuwa ni watu ambao hawaendi kufanya kitu kwa macho, wote walikuwa na uwezo na wakipata mpira wanajua nini wakifanya. Kwa hiyo kuanzia pale ulikuwa unaona mtu kama Chibwabwa alikuwa na uwezo wa kutunza mali na ana uwezo wa kupiga pasi vizuri. Ukimwangalia mtu kama Salboko alikuwa anafanya the same. Yanga walikuwa wanakosa hicho kitu. Walikuwa wanataka kucheza mpira mfumo wa namna ile. Rafael productivity yuko mzuri lakini pace anakosa. Yaani tunataka tutoke hapa tuende pale, dribble zangu mbili ziweze zifike pale, kwa Rafa inashindikana. Anataka kwenda kwa pace ndogo, na Simba kwa kuwa wana watu wengi katikati wana uwezo wa kuja kuongezeka kwenye namba na kuwa na faida kwa upande wao. Lakini ukija ukiangalia pia mtu kama Said Juma hawezi kwenda hata yard mbili, yeye anatibua tu, anacheza ile tradition play. Yani yeye asili yake ni kwamba mimi ni Bushman, sina hayo mambo ambayo nyinyi mnaita kwamba modern midfielders wanayo, kwamba atatani atafanya hivi, aangalie wapi, ana yeye anachoangalia kwamba mimi nitakata tu hapa nyaya nihakikishe hawa wako safe, ndio alichokuwa anafanya. Shishimbi unfitness, mimi simlaumu, ni mchezaji ambaye naona anacheza lakini hayuko fit kuweza kucheza. Alikuwa na majeruhi kabla ya mchezo wa Laita Dicha kule, akaenda akacheza kule tena akacheza kwa kiwango cha chini, na inaonekana Yanga inawezekana hata mimi naweza nikasema wanatumiaga zile sindano zilihusika kumfanya acheze. Kwa mwisho wa siku kwenye mchezo wale waliokuwa fit 100% na huyu ambaye yuko less fit hata 50, lazima ije idhihirike shairi kwamba wapi wanaweza wakawa na fichwa.
Kadi ya Hassan Kesi ya njano na ile ya pili na ikawa nyekundu kwake katika mchezo dhidi ya Simba, ni paniki kubwa au ni
Mimi nafikiri Kesi, mimi nimepata bahati ya kukaa naye. Kesi ni mtu ambaye ana tabia ya kukamia mechi. Naweza akasema kukamia mechi kwa sababu gani? Inaweza wakati wapo kempu au wakati wanajiandaa kuelekea kwenye mechi hii, aidha kama sio mwalimu basi mwenyewe alishajihakikishia kwamba kwenye mechi ya leo, kwa kuwa Kichuya ametufunga katika mechi tatu mfululizo za ligi, basi kwenye mechi ya leo anaweza asitembee, au kwenye mechi ya leo anaweza asifanye jambo lolote. Ulikuwa ukimwona muda mrefu sana Kichuya wakati anamiliki mpira au Kichuya anaenda kupokea mpira, Kesi anatoka paka eneo lake anaenda kumkaba paka kwenye eneo la timu pinzani. Na nilifikiri kwa zile faulu ambazo kwa anacheza Anapata kadi ya njano. Nilifikiri labda mwalimu Noeli Mwandila pamoja na Shedrack Nsajigwa wangeweza kufanya mabadiliko ya kuweza kumtoa Hassan Ramadhani Kesi, wakampa nafasi Juma Abduli ambaye alicheza vizuri mechi na Mbeya City, ingawa alikuwa hana mechi fitness ya kucheza mechi nyingi kama alivyocheza Kesi. Lakini nafikiri kwamba faulu ambayo alienda kucheza Kesi ni faulu ambayo ya kizembe kabisa. Unamuona Asante Kwasi amemiliki mpira, ana useti, anataka kucheza mpira, unamuona Kesi kabisa anaenda kucheza mikasi. Lakini licha ya Kesi kuwa na upungufu huo, naweza kusema pia naona benchi la ufundi kwamba nahisi alikuongea vizuri na Kesi, kwa sababu ukiangalia katika kipindi cha kwanza Kesi alicheza faulu nyingi sana kuliko mchezaji wote kwenye klabu ya Yanga, na nilizani kwamba kipindi cha pili aidha mwalimu akitaka endelee kumtumia basi amwambie awe na discipline, aidha kama kukaba akabe katika eneo lake, na kama anakaba katika eneo la timu pinzani awe na akili zaidi. Ukiangalia mpira ambao alienda kumchezea faulu Asante Kwasi ni mpira ambao ulikuwa hauna madhara. Kwasi yupo katika upande wao, aidha angeupiga mbele kwa Boko au kwa Okwi ingekuwa haina madhara na kuna wenzake angeweza kumkavia, lakini anatoka nyuma ya Kwasi anaenda kumchezea ile mikasi. Mwamuzi yoyote, hata kama ningekuwa mimi au wewe Pasco, nadhani ile usingeweza kuacha kumuonya kwa kadi ya pili ya njano na kuweza kumpa kadi nyekundu. Na kiujumla za kusema kadi nyekundu kwa Kesi ilistahili kwenye mchezo ule.
Unataka kuongezea hapo kabla tujahama James, pengine kutokana na Kesi kadi zake hizi mbili?
Mimi naweza nikasema kwamba kulikuwa hakuna namna ya kumwandaa kwenda kwenye dakika 45 za pili, lakini hata hivyo na hulka yake yeye mwenyewe binafsi, kwa sababu wewe mwenyewe kama mchezaji lazima uwe unaweza kusoma mazingira na wakati mchezo unaendelea. Kuna nyakati unaziona kabisa kwamba hapa mimi sio makosa lililopelekea yeye kupewa kadi ya njano. Tayari kuna wengi walifanya makosa, lakini yeye alikuja kupewa kadi ya njano. Alimshawishi Mwandembwa kumpa kadi ya njano, alifanya kosa afu then akawa anabishana naye, amebishana naye, amemuita, amekimbia. Mwandembwa akahisi kama unanidharau, akamfuata akampa kadi ya njano.
Kadi ya njano ya kwanza.
Kwa hiyo inawezekana angemuonya kama anavyoonya wengine, lakini Kesi alikuwa na attitude tofauti na mwamuzi akaamua kumpa hii first yellow. Unaweza ukaona kimefanyika kitu na Mwandembwa anaonekana kabisa anasuluhisha kikawaida, lakini Kesi akawa kaichukulia jazba fulani kama anaondoka na kama amemdharau yeye, akaona kwamba hapa ndo sehemu ya mimi kwenda kumuonya, na ilikuwa ni kosa kweli, lakini Kesi pale hakuweza kusoma alama za nyakati kwa wakati ule. Si mchezaji mdogo huyu kuanza kumkumbusha, anacheza national team, kashapita vilabu vyenye pressure kubwa, anajua step ambazo zilisababisha yeye na upande wa pili ambapo alikuwa anachezea mwanzo Simba, akaondoka akaja upande huu huku, ilikuwa vipi? Lakini alishindwa kuweka akili yake kuwa kwenye mchezo zaidi, kwa sababu niliona bato ya yeye na Kichuya, lakini Kichuya alikuja akafanikiwa katika hilo, kwa sababu walikuwa wanachezeana. Kichuya alivyocheza moja, Kesi akaja akacheza nyingine, Kichuya akurudisha tena, akamwacha yeye aendelee kucheza. Kwa hiyo zikawa counted, zinazidi kuendelea. Kwa hiyo Kesi akaonekana ni mbabe kwa Shiza, licha ya kwamba Shiza ndo alianza, lakini baadaye Shiza aliachana na ule mchezo. Kesi yeye akaendelea kucheza ule mchezo. Hapa kapoteza mpira, wamekuja huku mbele walikuwa na attack. Kapasiana na Maadhi, mpira umepotea. Si eneo la hatari sana, licha ya kwamba huyu angepiga sehemu labda iko hivi. Movement yake ya kwanza hapa labda angekuja kukava kwa mwili, si kuruka kama alivyoenda kuruka.
Naam.
Karuka, inawezekana dhamira ilikuwa ni mpira, lakini Kwasi akawa amepata faida ya kuusogeza mpira mbele kidogo. Kwa hiyo mwili ndio ukawa umebaki pale. Alivyoruka karukia miguu ya mtu. Kwa hiyo pale kulikuwa na nafasi ya kusema mbona hajanionya? Kama mpata nafasi ya kuongea naye atakwambia hivyo. Ilikuwa na nafasi ya kunionya lakini hajanionya.
Sawa sawa.
Kwa mbele ni kosa kukuonya au kuto kukuonya ni nani zake.
Sawa sawa. Na hapa Kesi inaonekana wakati anatoka mashabiki wa Yanga wanampigia makofi. Si jambo la kawaida sana kwenye timu za Simba na Yanga, hususan Yanga. Wakiona kama umevuruga mechi hivi na wenyewe wana hali ya kufungwa, lakini imekuwa kidogo tofauti, walikuwa wanapigwa makofi kama wanampongeza hivi, na huwa si kawaida. Twende kwenye tukio ambalo limekuwa gumzo sasa kwenye mitandao la Yondani kumtemea mate Kwasi. Ni kitendo ambacho si cha kinidhamu sana, lakini hapa mimi nachopata wasiwasi kwamba mwamuzi huyu mmoja Emmanuel Mwandembwa akakutana na haya matukio mara mbili. Kwenye mechi ya Singida na Yanga Yondani alitemewa mate, na kwenye mechi hii katemewa Kwasi, alafu hachukui hatua zozote, au si kosa yani.
Kuna kitu kimoja sio ni kosa katika mchezo kama hapa tukio lilivyotokea. Mwamuzi hapa akili yake iko wapi? Mwamuzi huku kuna matukio yanaendelea, inawezekana anaamua foul. Kama hapa alikuwa kwenye 10 yards za kuangalia kona kwenye hili tukio. Kilichotokea hapa mpaka hawa wanakuja kumvuta huku. Ukiwa unaenda kwa maneno ya mtu, kila mtu anakuambia kwamba mimi nimetemewa mate hapa, afu wewe ukawa unaamua, Mwisho wa siku utakuja kumtoa mtu bila nani, kwa sababu mate si kila mtu anayo.
Naam.
Mimi naweza nikatoa nikajiwekea mate, afu nikakufuata nikakwambia yule kanifanyaje, kanitemea mate, wewe unafanyaje wakati hujaona?
Kakutema mate.
Akihukumu akiwa ameliona, mimi hapa mimi siwezi kumpa lawama sana. Au jana umeona tukio lililokuwepo, madhambi yamefanyika nje ya box huku, yeye anahesabu watu wa 10 huku, hawa wako wawili kwenye 6, ana macho ya kuweza kuona na hakuna mwamuzi ambaye alikuwa anatazama kwa upande ule kuweza kuona. Kwa kama hili alivyoweza kuliamua kwa kutumia busara, ndilo alilofanya pale, kwa sababu mate kila mtu anayo. Inawezekana
Au aliogopa kwa sababu Yondani alitemewa kumwadhibu kule Singida, kwa hiyo sasa asije
hamna, sidhani kama alikuwa anakumbuka hivi. Sidhani kama alikuwa analikumbuka hili. Unaona walipo hapa. Hata yeye mwenyewe huyu kusense kwamba ametemewa mate ilikuja baadaye sana. Yaani katemewa afu zikapita kama seconds 20 hivi. Ndio anakuja kujigusa anakuta hayuko katika hali ya kawaida. Katoka anakimbia kuja huku kuja kumwambia nimefanyiwa hiki kitendo ambacho nimefanyiwa. Anakiona, anampoza, anarudi kule anaenda kumpoza tena. Lakini Kelvin twice nimeona akifanya hivyo kwenye mechi ya Ndanda. Yaani ile mechi ya Ndanda na Yanga ya ligi. Kuna mtu alimtemea mate, wakawa wanagombana pale, akaja William Lucian. Kevin akamtemea tena William Lucian. Kukawa na timbwili kweli, Florentina Zablon ndio alikuwa mwamuzi.
Nakumbuka mechi.
Sikuona kama alichukua hatua zozote. Si kitendo kizuri, ni kitendo ambacho kinapaswa kukemewa hasa kwa senior player kama yeye. Licha ya kwamba hivyo vitendo vishawahi kumkuta hata yeye mwenyewe akiwa katika pitch, kwa sababu tukiwa kwenye mchezo kuna namna za kuweza kumtoa mtu mchezoni. Kuna vitu ambavyo mnaweza mkafanyiana lakini visishushe utu. Unajua mate, kumtemea mtu mate imefikia cha dharau.
Kiwango cha chini cha mwisho kabisa cha dharau.
So isifike huko, kwa sababu mpira huu bwana una mipaka na una muda tu. Dakika 90 zimeisha, tempa imeshuka, yeye na Kwasi wanaongeaje? Afu hao ni watoto wa kiume.
Bwana Tobi, tuzungumze kidogo. Haya matukio yanatokea. Ilitokea ile mechi ya Ndanda na Yanga, Kevin na Lucian, lakini imetokea pia kwa mechi ya Yanga na Singida, Batambuze na Kevin, imetokea tena kwenye mechi ya Simba na Yanga, lakini haitolewi tamko, adhabu wala kitu chochote hivi. Hili inatupekelewa na nini? Labda hili ndio linaonekana kama litatolewa tamko.
Kwanza naweza nikasema kwamba tusimtetee mwamuzi kwa hili, kwa sababu mwamuzi jukumu lake uwanjani kuwa makini na tukio lolote ambalo linaweza kutokea. Kuna mapungufu ya waamuzi hatukatai, kama alivyosema James hapa, either inaweza kuwa waamuzi wote watatu au wanne waliokuwa uwanjani hawajaliona, lakini kwa tukio ambalo Kwasi jinsi alivyomfuata sio kitu rahisi mchezaji kuweza kutoa kama vile koza ambalo Kevi alimtemea Kwasi, ilikuwa sio rahisi kujitoa kuweza kujiweka hapa katika eneo la shavu, si ndio? Mwamuzi basi aidha kama anashindwa kutoa adhabu, basi angeonyesha hata react ya kwenda kumfuata yule ambaye anasemekana amefanya ile tukio. Angeonyesha kwamba hajatoa kadi wala hajatoa adhabu yote, lakini kuna balance yote ambayo imefanyika. Aidha Kwasi hata kama hatolizika kwa ile kwa Yondani kutopewa kadi, basi hata ile reaction ya mwamuzi kwenda kufika kwa Yondani nafikiri ingekuwa ni sehemu mojawapo kuweza kumpoza Kwasi. Lakini tukija kwa ujumla kwenye matukio haya, matukio haya yamekuwa mfululizo. Matukio haya yametokea kwenye mechi ya Ndanda, matukio haya yametokea kwenye mechi ya Singida na Yanga, matukio haya pia yametokea kwenye mechi ya Simba na mechi zote, licha ya mechi zote kuhusisha Yanga.
Mechi zote ikihusisha Yanga.
Na naona kamati ya maadili kwamba inafuatilia. Bahati nzuri Azam inarusha michezo. Kuna imani kwamba kamati ya maadili kila kwenye mchezo mmoja wa ligi kuu kunakuwa na mwakilishi wao mmoja kutoka katika kamati yao. Kama hakuna ripoti kutoka kwa mwamuzi kuweza kuripoti tukio, labda dakika fulani muda fulani Batambuze alimtemea mate Yondani, aidha alikuonekana, lakini yule ambaye mwakilishi wa kamati ya maadili atakaa baadaye atajilizisha yeye kuangalia mchezo kupitia aidha YouTube au marudio, mchezo kwa marudio. Kwa hiyo unaliona tukio kama hili kwamba Batambuze anamtemea mate Yondani kabisa linaonekana, nadhani inabidi mtu achukuliwe hatua, aidha kufungiwa, kupigwa faini kama tunavyoona. Na nafikiri sasa baada ya tukio hili la Yondani, hii nasema limekuwa mfululizo, kwa sababu Yondani kwa msimu huu anafanya tukio hili mara tatu, akiwa amefanya mara mbili kwenye mechi ya Ndanda na hii ni mara yake ya tatu. Kwa nadhani sasa ujue kitu kinapohusisha Simba na Yanga, hata viongozi ambao wanahusika na kamati ya maamuzi wanakuwa wanatikisika, yani wanakuwa wanatikisika, kuna kitu kinakuwa kinasukuma.
Na umakini pia.
Na sidhani kama viongozi wa Simba wanaweza kukubaliana na swala hili, hata Kwasi mwenyewe sidhani kama anaweza kukubali na swala hili, kwa sababu anaweza akachukulia kwa sababu mimi ni foreigner player nafanyia kitu kama hichi na mchezaji mzawa, aidha kuna kitu ambacho amenichukulia au kuna kitu fulani ambacho amenidharau. Kwa na imani viongozi wa Simba pamoja na Kwasi mwenyewe watafika katika sehemu husika kwenda kudai haki husika, na sidhani kamati ya maadili kwamba inaweza ikafumbia macho swala hili la Kevin Yondani, ingawa mwamuzi Emmanuel Mandembwa alikuwa hajaliona pamoja na wasaidizi wake.
Haya ni Swala hilo la kutemeana mate ambacho sio kitu kizuri kabisa, na mimi binafsi nategemea kwamba itatoka kauli kwa vyombo vinavyohusika kuhusiana na jambo hili, kwa sababu kwanza linamshughulisha mtu mmoja tu, kila mahala linapotokea Yondani basi hakosekani. Mara kwenye michezo miwili akitema yeye, mmoja akitemewa yeye. Kwa hiyo inabidi kidogo kutoke na kauli ili jambo lisiendelee, kwa sababu halipendezi kwenye soka. Sheria ifuate mkondo wake. Lakini turudi kwenye maandalizi ya mchezo huu, wakati ndo mchezo huu unataka kuanza, yalikuwa yanazungumzwa mambo mengi mengi, lakini afisa habari wa Simba Haji Sunday Manara yeye kuna kauli kidogo ilimtatiza. Hebu tuisikilize alafu tutakuja kuzungumza hapa.
Waandishi wa kizazi cha sasa kutumia neno mahasimu wa jadi. Hili neno sio mahasimu, maana yake linatokana na neno uhasama. Sisi sio Israeli na Palestina. Sisi sio wale mashia na masuni wa kule Syria. Hapana. Sisi ni watani wa jadi. Please guys, msilitumie hili neno, linaingia kwenye vichwa vya watu, alafu nadhani kama kuna uhasama hivi between us, which is very wrong. Sisi sio mahasimu guys, msilitumie hili neno. Neno uhasama ni vita, ni uadui, ni chuki. Simba na Yanga hajawahi kufa mtu yoyote kuelekea mchezo huu kwa maana ya ugomvi. Sisi sio Gor Mahia na FC Leopards walifika hivyo. Simba na Yanga tunataniana, tunacheka basi. Mnapenda.
Naam, ni Haji Sunday Manara huyo akizungumzia hii kauli, kidogo ilikuwa kama mahasimu, si sahihi.
Ukiangalia msamiati mahasimu kama alivyosema Haji Sunday Manara kwamba yani inafikia zaidi ya kutoelewana, kwa sababu unavyoita mtu mhasimu wako, aidha kuna nguvu ambayo inatumika between nyinyi watu wawili kwa katika kugombania kitu fulani au kuania kitu fulani. Neno uhasimu linafikia paka kutoana uhai. Kwa hiyo tunapochukulia neno uhasimu, nafikiri sana sana sisi waandishi ndo ili neno linakuwa linatuhusu sana katika articles zetu au katika vitu vyetu ambavyo tunavifanya kuweza kuwakilisha kwa jamii. Neno uhasimu kuelekea kwenye mechi ya Simba na Yanga sio neno sahihi kuweza kutumika. Neno sahihi unaweza kutumika ni watani wa jadi, kwa sababu maandalizi ya kuelekea kwenye mechi au mechi hii ni utani tu ambao unafanyika kati ya Simba na Yanga ndani ya dakika 90 au kuelekea dakika 90. Baada ya pale kunakuwa na ratiba au mipango mingine inaendelea.
Na maisha kama yana
Mfano hai huyu Haji Sunday Manara kuna kipindi fulani alikuwa anaumwa. Nadhani tuliona kipindi hicho afisa habari wa Yanga akiwa Jelimulo pamoja na viongozi wa Yanga na wanachama wa Yanga walifanya kitu kuweza kumsapoti Haji Manara kwa ajili ya kuweza kupata matibabu na mambo mengine. Kwa kama kungekuwa na huo uhasimu, sidhani jambo kama hilo lingeweza kufanyika. Lakini tukisema watani wa jadi, nafikiri ni kauli sahihi sana kuliko neno wahasimu.
Nimekuelewa vizuri Tobias Sebastian, lakini utani wa jadi hasa ulianzaje anzaje na kwa nini wakawa watani? Na ukitaka kupata mambo haya inabidi kidogo wapate wahenga. Sasa nikuletee mhenga mmoja ambaye alikuwa mchezaji wa Yanga katika miaka ya 70 ambaye yeye alikuwepo kwenye kile kikosi cha Yanga kilichotolewa na Asante Kotoko kwa kurusha shilingi. Stori yake ni ndefu, utaizungumza siku nyingine, lakini kwa sasa tumsikilize Maulid Abeid atueleze kidogo.
Ilikuwa utani, ulikuwa utani kweli, sio sasa. Utani wake watu walifika mpaka utani wengine, kwa sababu bwana, mimi wewe ukinifunga basi mimi nakuwekea huu mchele kilo 10, nyama hizi nakuletea wewe, atapika mke wako au niozeshe mimi mke wako. Ulifika mpaka hivyo utani kama hivyo wakati huo, lakini sio sasa. Watu walikuwa wanajua utani kitu gani, lakini sasa hivi imebakia matusi tu, hakuna utani, hakuna nini, matusi tu na maneno.
Na watu wanasema walikuwa wanathubutu, yani kwamba kama nilivyokuambia kwamba kutoka kwenye klabu ambayo imeshinda kwenda kuwatania wale wengine na hakuna kurushiana mawe
Hakuna ugomvi, hakuna nini. Hayo tu kwa mbona tulikuwa tunakwenda sana sisi mtaa wa Kongo, kwa sababu Sunderland walikuwa mtaa wa Kongo. Mtaa wa Kongo hakulikuwa hakuna fujo, hakuna chochote.
na hakuna fujo zaidi ya utani.
Kwa sababu unajua watu walikuwa bado si wengi, watu wanajuana. Zamani ilikuwa utani, ulikuwa utani.
Utani bwana ndio kama huu. Tunakuwekea chakula, tumekufunga afu tunakupa chakula, tunakupa vinywaji, au kama wakule Kigoma ambao wananyoa na vipara, afu unapewa na samaki wale wavuvi wa Kibirizi wale. Unaambiwa kule Kibirizi kule Kigoma pale pembezoni wanapovua dagaa zao wanazitaja zile.
Migebuka.
Migebuka.
Ehe. Wenyewe bwana huwa wananyoana kabisa yani.
Mimi nafikiri
Ngoja kabla hujaongea twende kwanza Kigoma tukaangalie wenyewe huwa wanafanyaje. Kwa hapa Dar es Salaam, naam.
Shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga ambaye jana amefungwa, sasa wenzake wanamwambia chai hapo sasa tumia, yeye ndo anaonekana hataki.
Wanamnunulia chai. Hataki kununuliwa na kesi.
Mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli, hataki chai, chai ishakuwa chungu. Kwa upande mwingine timu imepoteza jana, alafu then kama umewapa nafasi ya kuzungumza wapinzani wako wa jadi, kwa hiyo unaona yeye anakataa muda wote.
Alafu hawezi kubali kununuliwa, kwanza ameshafungwa, alafu anaambia kunywa bwana.
Amefungwa jana, hapo sasa unakunywa sinywi.
Lakini huyu ambaye anamng'ang'aniza kumnunulia chai huyu bwana Kesi, kama nakumbuka kwenye wakati tunaangalia ile mechi ya jana, yeye ndo alikuwa uwanjani pale, uwanja wa Taifa, alikuwa anapitisha ubani, watu wanaweka ubani kwenye kidude kile.
Yeah.
Mtu mmoja mmoja anaweka ubani kwamba unafukiza fukiza hivi kama sala. Ndo huyu bwana ambaye ameshika kichungu hiki, watu wanaweka ubani, akafika mpaka kwa kina Gray Morris kule.
Ndio cheteso
Huyu ndio Kesi. Sasa huyu ndo alienda kumnunulia chai yule bwana.
mwenzake, ndio utani wa jadi wenyewe.
Na mimi chungu nilikiona mpaka kwa Manara kimefika hichi. Hichi chungu Manara alitia udi si nini. Sasa yule alikuwa na imani gani? Si ni kweli au ni tambo tu hizo ambazo kama azosema mzee Abedi.
Maombi tu. Ndo utani wenyewe.
Lakini bado mimi naweza nikahama huko pia nikaja kwenye kitu kimoja. Yaani haya yote yamefanyika. Tunaona kuna vitu vinaweza vikawa vinafanyika vikawa vina nani. Lakini kuna kitu kingine bado mimi sijafurahishwa nacho sana, hususan kwa watu ambao labda wanaingiliana kwenye sehemu ambazo wanakaa, kwa sababu Haji amezungumza kuhusiana na uhasama hapo, mahasimu. Kwa jaribu hata hii elimu kama msemaji, watu ambaye wanamsikiliza kama yeye mwenyewe anavyosema kwa sasa anaweza kuconvince, basi angeweza kulizungumzia hata hilo pia, kwamba ifike kipindi, unajua uhasama ule ambao wanauzungumza Haji, watu wanautaja ni pamoja na matukio ambayo huwaga yanatokea hapa. Yaani mtu angetokea bahati mbaya akavaa nguo ya njano amekuja huku, ya ambayo angemkuta angekuwa sio, au mtu mwenye nguo nyekundu akaenda upande ule wa pili kule, ingekuwa sio.
Naam.
Sasa vitu kama vile ndio vinaleta watu waanze kuwajaji kama nyinyi ni maasi.
Naona Gray na Showboy pale wanaambiwa tie ubani kidogo.
Sema
Mambo ya uwanjani.
Shwari kaa huko.
Hilo tutakuja tulijadili kwa kina James pamoja na Tobias, lakini kwa sababu ya muda unakimbia kweli kweli. Twende kwenye mchezo ambao ulifanyika Manungu Turiani, mkoani Morogoro, mchezo kati ya Azam na Mtibwa, Mtibwa na Azam, kwa sababu Mtibwa walikuwa nyumbani. Goli ambavyo namna lilipatikana la Shabani Idi Chilunda, kwa namna ambavyo lilicheki
Shabani Idi Chilunda anafunga goli katika mazingira kama yale, kama goli aliyofunga Yanga. Sio goli la kutegemea kwa sababu unaona kona ambayo ilipigwa na kama sikosei ni Messi yule alipiga ile kona baada Ramadhani Singano Messi baada ya kupiga ile kona, unaona Shabani Idi anauzima mpira kama sikosei touch mbili anaweza kushoot.
Singano.
Na unaona pale ambako anazima mpira kuna mabeki wa Mtibwa kama sikosei kulikuwa na Henry Joseph na Dickson Job kitu kama hicho. Lakini paka yule striker Shabani Idi Chilunda anacheza ule mpira zaidi ya mara mbili na ana shoot bila kuwa na marking kama ambao ametoka kuzungumza James, ambao tuliona kabisa marking ya mwisho kuelekea kwenye mechi ambao kwenye goli ambao alifunga Simba kwenye mechi ya Yanga. Lakini pia hata uwanja ambao ulitumika kucheza mechi hii, nafikiri uwanja uliondoa radha nzima ya mchezo, kwa sababu unaona kabisa muda mwingi sana mpira ulikuwa unachezwa juu kuliko chini, na hicho kilikuwa kinapelekea ukiangalia hata wachezaji au ukiangalia hata jezi za Mtibwa, wachezaji wengi sana wanaweza kufikiri walikuwa wapo gereji. Lakini pia mchezo huu uliamuliwa licha Azam kuweza kushinda kwa goli 1-0, magolikipa wa timu zote mbili, golikipa wa Mtibwa nani Shabani Kado pamoja na golikipa wa Azam Mwidini Ali ni miongoni mwa watu ambao walisaidia kwa upande wa Mtibwa kutofungwa zaidi ya hilo goli moja ambao Kado aliruhusu, na upande wa Azam Mwidini Ali alicheza magoli naweza kusema nafasi mbili au tatu ambazo Mtibwa zilikuwa za wazi kuweza kusawazisha. Naweza kuona kuna one against one alicheza pia. Licha ya hiyo kuna
Na kuna hili tukio hapa ambao mwamuzi Jonis Yeroki alisema sio goli kwa
hichi ni kabla ili tukio au si baada ya tukio, kwanza kuna penalti ambayo naweza kusema ilitokea katika mazingira ambayo aliyekuwa sio ya kuridhisha. Unaweza kuona kwamba mwamuzi aidha kuna kitu ambacho hakuridhika nacho. Na unaona kabisa Mwidini Ali ana react kwamba alichezewa rafu, kama sio na Kevin Sabato basi kuna mchezaji ambaye alifika kama sio Kevin Sabato basi ni mchezaji mwingine wa Mtibwa kulikuwa na rafu ambao ameweza kucheza na mwamuzi alikuwa karibu sana nafikiri. Kwa hiyo naweza nikasema Jonas Lukia maamuzi yake naweza nikakama na heshimu, lakini kitu ambacho kimenishangaza Jonas Lukia kabla mechi hii Alitoka kuchezesha mechi Azam na Njombe. Kuna matukio ya kiutatata kama haya. Njombe alifunga goli ambalo lilikuwa la faulo, alikataa mazingira kama haya. Pia Njombe alitoa penalti katika mazingira ambayo hakuwa rafiki sana kwa upande wa Azam, ingawa penalti hiyo alikosa. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikasema ningependezewa zaidi kuona, kwa kuwa tuna waamuzi wengi ambao wanakidhi vigezo na masharti kuweza kuchezesha mechi kama hizi za ligi kuu.
Wao wanabadilishwa badilishwa wasichezeshe timu moja mfululizo.
Wasio wanajirudia. Unaweza Mtibwa ikatokea kama hivi. Inaweza ikatokea wakasema kwamba huyu mwamuzi ambaye ametoka kuchezesha mechi wiki iliyopita, wiki hii tena anachezesha timu hii hii kwenye uwanja wetu sisi. Kwa hiyo nadhani matukio kama haya pia waamuzi nao wanakuwa part, kwa sababu wanakuwa wanajirudia sana kuchezesha baadhi ya timu fulani kwenye ligi.
James, kwa dakika moja hapo kabla break, una la kujazia kuhusiana na namna ulivyoona goli lile lilokataliwa la Mtibwa?
Kwa tafsiri yeye yule aliyepewa lungu la kutafsiri sheria pale aliona kwamba kulikuwa na mgongano na kati ya Kevin pamoja na golikipa Mwadini, na Mwadini akawa ameathirika kwa namna moja, labda kama mkono wake ulifika kwenye gloves pale, Kevin akawa ameslide, ndio maana akaamuru kwamba ipigwe foul kutoka pale kwenda huku.
Mwadini?
Lakini kwa namna ambavyo ulikuwa unaonekana ilikuwa ni 50-50. Licha ya kwamba mtu ambaye alionekana kufanikiwa kupata ule mpira alikuwa ni Kevin na akauweka kwenye nyavu. Ila sasa mwamuzi yeye ameamuru vile kwa utashi wake na hakuwa mbali. 10 years zile pale unaweza ukaona kwamba amezitendea haki, ameweza kufanikiwa kuamua hivyo alivyoweza kuamua. Mimi siwezi kurusha tena madongo, lakini ukirejea kwenye mchezo wenyewe husika ulikosa ladha kutokana na pitch kuharibika, kutokana na mvua zinazoendelea, lakini pia kulikuwa na immaturity ya baadhi ya wachezaji akiwepo Shabani Idi Chilunda.
Kabisa kabisa, matope.
Ameamua mchezo kwa kufunga bao moja, lakini amekosa takriban chance 5, na zote hizo ni kutokana na yeye mwenyewe kukosa utulivu, kwa sababu mara nyingi sehemu ambayo alikuwa labda anatakiwa aingie zaidi kwenye eneo la hatari, yeye anajaribu kushoot na alikuwa ana shoot nje muda mwingine, muda mwingine anapiga kado, anacheza kama zilivyokuwa zinatokea, lakini bado plani za Mtibwa nyingi zilikuwa zinakufa kutokana na namna ambavyo approach yao waliingia nayo kwenye mchezo. Walikuwa wanataka kucheza through balls sehemu ambayo hairuhusu kucheza through balls. Kwa hiyo mwisho wa siku mipira ikawa inakwama kwenye matope na wachezaji wao walikuwa wanawategemea kufanya hivyo wakaonekana wanapata tabu.
Wakashindwa kuwapatia matokeo. Naam, ni mchezo kati ya Mtibwa dhidi ya Azam. Lakini kwa sasa tuende kwenye mapumziko, afu tutarejea hapa kuendelea na michezo mingine ambayo imesalia iliyochezwa wiki hii. Tumerejea tena kwenye jukwaa la VPL kila Jumatatu mara baada ya mshike mshike viwanjani tunakutana hapa kujadili michezo mbalimbali ya ligi kuu. Na sasa tunakwenda kwenye mchezo wa Majimaji na Ruvu Shooting. Majimaji walipata goli. Ruvu Shooting waliposawazisha wakasema yale yale mechi ya Ndanda, lakini kilichotokea ni Marcel Bonaventure kuondoka na mpira. Tobi, hii kwako inaleta picha gani? Maana mzee wa kupapasa kidogo hali imekuwa mbaya kwake.
Kwanza nianze na Marcelo Bonaventure Kaheza, ni mtu ambaye ameishika Majimaji, ameshika hatma ya Majimaji msimu huu. Majimaji haipo katika nafasi nzuri na pointi 23 ikiwa timu ya pili kutoka mkiani. Na kuna kuwa na mchezaji ambaye anaweza kufunga goli 3 katika mechi moja, ni sio kitu kidogo. Na mchezaji huyu anapanda pia katika renki yake, anapanda anakuwa na magoli 13 katika 13 katika chati ya wafungaji.
13.
Ni mtu wa tatu ambaye ukitoka Emmanuel Okwi na magoli 19, John Bocco anafuata yeye na timu yake ikiwa haipo katika nafasi nzuri. Unaona mtu kama huyu akiweza kucheza timu ambayo vinapatikana vitu kwa wakati kama Azam, Simba na Yanga anaweza kufunga magoli kama hayo. Lakini pia ni wapongeze Majimaji kwa sababu Ruvu Shooting kabla kuja kucheza Majimaji ilikuwa na matokeo mazuri. Imetoka kumfunga Ndanda kwao Mtwara. Na kumbuka wanakwenda kwenye mchezo huu Masau Bwire kama kawaida yake na maneno yake kwamba tunakuja kuwapapasa, na kwa akili ya kawaida na mnakutana na timu ambayo inakuja kutoka ikiwa na matokeo mazuri, mkiwa hamjajipanga vizuri mnaweza mkajikuta mnapoteza katika mazingira ambayo sio sahihi. Kwa sababu gani? Ukiona Majimaji alipata bao, Maganga akaja akasawazisha. Kwa kama Majimaji hakuweza kutulia na kuweza kutengeneza nafasi ambazo Marcelo aliweza kuzitumia kwa utimamu wake, kwa sababu kama angekuwa na utimamu ingekuwa sio rahisi kuweza kufunga yale magoli matatu, lakini utimamu wake wa kimwili na kiakili na umakini wake na utulivu ambao umeweza kuwasaidia kuweza kufunga magoli matatu ambayo yaliweza kurudisha kufunga kwanza goli la pili ambalo aliweza kurudisha Majimaji kwenye mchezo na kufunga goli la tatu kuweza kwa kufunga kabisa hitimisho kuweza kupata pointi 3. Lakini unaona kabisa licha ya kupata pointi 3 wanasogea, wanapata pointi 3, lakini bado wapo katika timu ambazo ziko hatarini kwa sababu ni timu ya pili kutoka mkiani, licha ya kupata ushindi mnono kutoka kwa timu ambayo imetoka kushinda mechi mfululizo tatu zidi mechi ya mwisho dhidi ya Ndanda, na wanapoteza bado wanakuwa mkiani.
Kutoka mkiani.
Unaona kabisa sio mazingira sahihi. Lakini kubwa nisiache kumpongeza Marcelo Kaeza na imani hata wakazi wa Majimaji ulikuwa unamsikia walimtungia paka wimbo uwanjani walikuwa wanamuimbia pale. Naona kabisa mtu kama huyo ni mtu ambaye anakuja vizuri msimu huu.
Sawa sawa. Sasa tumsikilize mwenyewe Marcel Bonaventure Kaheza anasemaje mara baada ya mpaka watu wa Songea wameamua kumtungia na nyimbo.
Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa afya pia nguvu. Vile vile sio mimi peke yangu tu, ni kwa uwezo wake na mazoezi nayofanya mazoezi binafsi ndio amefanya niweze kufunga magoli ya matatu.
Naam, tumemsikia mwenyewe akisema pale. James, msimu uliopita wachezaji ambao wanacheza nje ya Simba na Yanga waliofunga zaidi ya magoli 10 alikuwa ni Abdurrahman Musa pamoja na Baraka Yusuf.
Baraka Yusuf. Ndio.
Lakini safari hii anaonekana kijana ndo anachukua nafasi hiyo.
Ya Marcel anaonesha kufanya kitu na ni mtu ambaye aliweza kuwa amepikwa kwa wakati mrefu, unaweza kusema hivyo, kwa sababu hichi anachokifanya leo ni mbegu ambazo zimepandwa muda mrefu kwa kabla hata hajarudi Majimaji. Kwa wakati mwingine akicheza Simba B, ametoka amekuja kurudi Majimaji, hajaonekana kuwa na msaada huku kwenye hii michezo, labda msaada ule wa moja kwa moja kwenye ufungaji, lakini leo anarudi anaanza kuonesha kwamba ana uwezo wa kufanya vitu fulani kwa wakati fulani kwa timu hii, hususan wakati huu ambapo timu inaonekana inaelekea kuzama. Kwa hiyo anachokifanya anaonesha ukomavu na anaonesha kuwasaidia ndugu zake, kwa sababu hali ilivyo sasa, mashabiki na wachezaji wote wameamua kuungana kwa pamoja kutaka kuisaidia timu, kwa sababu uwanja wa Majimaji kucheza mchezo wa Ruvu Shooting wanacheza na Majimaji, afu then ukaona umati kama ule, majukwaa na watu wamejaa pale, ujue kabisa moja kwa moja watu wameamua kuwa kitu kimoja. Kwa kupata key players wa kufanya vitu kama hivyo ndio vitu, kwa sababu anaweza akaamua mchezo kwa wakati wowote. Mabao 13 yana msaada kwa Majimaji, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kuna mengine alifunga wakati wanafungwa, lakini yale yanaenda kupunguza mzigo kwenye goal difference na kuweka hesabu sawa. Majimaji wako kwenye safe zone sasa hivi.
Okay.
Yani wapo kwenye safe zone, si kwa maana ya kwamba zile timu mbili ambazo zinashuka, Majimaji si mmoja wapo mpaka current table ya saizi. Timu ambazo zipo pale ni Ndanda pamoja na Njombe Mji. Ndanda ana 23, Njombe Mji ana 22. Majimaji ana 24, yuko juu kidogo.
Juu.
Yeye na Mbao wametai kwenye eneo moja. Kwa hiyo kama watakuwa na consistency ambayo wamekuwa wakiionyesha kwenye michezo ya karibuni, inamaanisha nuru inaanza kuonekana kwamba wanaweza wakasalia kwenye ligi kuu msimu unaofuata. Lakini kikubwa, licha ya kwamba Marcel amefanya hivyo, lakini kuna watu wapo kwenye maeneo wakina Hassan Hamis, lakini huwezi kusahau kuona mchango wa baadhi ya walinzi, watu kama wakina Lucas Kikoti, watu kama wakina Peter Mapunda, nao ni moja kati ya watu ambao wameweza kuisaidia timu kufika hapo.
Naam, tuwasikilize makocha Abdul Mutik pamoja na Habibu Kondo, wao walikuwa na kipi cha kuzungumza kuhusiana na mchezo huo.
Unajua tumefunga goli la kwanza, tumerejesha. Kwa bahati mbaya wachezaji wangu wakarelax, wakasahau kama mechi bado ina muda mwingine. Tukafunga magoli mawili haraka haraka, ndio akaamua mchezo. Tumefanya uzembe, wenzetu Majimaji wametumia uzembe, wamepata magoli matatu.
Ni jitihada tu za wachezaji, wanajua kabisa kama position yetu sio nzuri na tunahitaji kila mchezo kushinda. Toka tulivyoenda kanda ya Ziwa wamejaribu kufanya kazi yao, tumepata pointi 4. Tumekuja hapa wenyewe tumepanga kabisa kwamba ikiwezekana kwamba mechi zote za mbele tuwe tunashinda ili tuweze kubaki kwenye daraja, kwa sababu tukipoteza mchezo mmoja tunakuwa kwenye mashaka. Kwa hiyo commitment tunayofanya tupate ushindi leo.
Unajua tumefunga goli la
Kocha wa timu zote mbili wakizungumza hao. Na sasa tuna kwenye mchezo kati ya Stand na Kagera. Kagera wako kwenye sehemu salama sana kwa sasa, lakini wamejitahidi. Walikuanza chini kabisa, walikuwa wanabeba timu zote ambazo ziko kwenye ligi kuu, lakini taratibu wameanza kukimbia kimbia, na hata walivyokuwa Shinyanga wamelazimisha sare Stand United pale pale kwenye uwanja wa CCM Kambarage. Ndio tuseme Kagera anazidi kukimbia kule chini.
Ya anatengeneza mazingira mazuri ya kuondoka kwenye eneo ambalo hakuwepo kwa misimu kadhaa hivi. Kabla ule msimu wa mwaka juzi wakati wanatumia uwanja wa Tabora kule, alisubiri tena dakika za mwisho ili kupata uhakika wa kusalia kwenye ligi. Kwa hiyo hiki ambacho wanaendelea kupata kwao, inaonekana kabisa timu imeanza kuanza kutoa yale matunda ambayo walikuwa wanayatarajia kwa miaka mingi, kwa sababu ni watu ambao wamestruggle kwa mechi takribani 15 za mzunguko wa kwanza, ushindi ulikuwa ni unahesabika, yani hawajashinda zaidi ya michezo mitatu kwenye mechi 12 au mpaka 15. Sasa wamekuja sasa hizi wanaonekana kubadilika, silaha yao imekuwa uwanja wao wa nyumbani wameutumia vizuri kupata matokeo, lakini pia wanapotoka away wanajaribu kujizuia wasifungwe, kwa sababu unawaona walienda Ndanda, walienda kucheza na Ndanda, hawakupoteza mchezo licha ya kwamba ilikuwa ni sare. Wameenda kucheza na Tanzania Prison, timu ambayo ipo kwenye form, lakini nayo hawakuweza kuruhusu kufungwa.
Wameenda kucheza na Stand, sehemu ambayo wengi wamepoteza, wamedondosha point pale, wamefanikiwa kupata pointi moja. Pointi moja ina maana sana kwa nafasi ambazo zipo kwa sasa, kwa sababu sasa hivi hata uwiano mzuri wa magoli una maana. Sasa point moja nayo ina maana kwa sababu watu hawatofautiani sana. Alama 27 katika msimamo, nafasi ambayo wapo nayo, nafasi ya 12, si nafasi mbaya sana kwa sababu alama 27 kwa michezo iliyobaki minne kwao inamaanisha wana kazi ya kutafuta takriban alama 8 mpaka 10. Tofauti na kuwa na alama 22 ambapo katika michezo minne unatakiwa utafute alama 12. Ukiwa na alama 23 inatakiwa utafute alama 22 kwenye 12 kwenye michezo yote. Ukiwa na alama 24 ambapo huku chini wako Njombe, wako Ndanda, wako Majimaji, wako na Mbao. Hawa katika michezo minne yote iliyobaki, lengo la kwanza kushinda, la pili kushinda, la tatu kushinda. Lakini kwa Kagera 23, 27 alizokuwa nazo, akitafuta alama 9 katika michezo minne inaweza ikamkeep safe.
Naam, ni kuhusiana na mechi hiyo, lakini kwenye mchezo huo walizungumza walimu wa timu zote mbili, Mecky Maxime pamoja na Athman Bilali Bilo Bilongo. Hebu tuwasikilize hapo.
Kikubwa sasa hivi unajua ni kupata point. Umeona, ukienda ugenini ushinde, aidha upate pointi moja. Umeona, kwa sababu ukipata pointi moja basi unakusanya kwenye nani yako. Hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo mimi nashukuru tumepata leo pointi moja. Kwa hiyo tunajipanga mechi na Mbeya City.
Mimi nasema hii ni ligi na ligi kuna matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kudraw na kufungwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeongeza pointi moja, tuko na pointi 28, sasa hivi tuna pointi 29. Tutajipanga, tutafanya masahisho yaliyojitokeza leo kwa sababu tumeweza kutengeneza nafasi nyingi, hatujaweza kufunga. Tutafanyia masahisho. Mimi nadhani next game tutafanya vizuri na tutashinda mchezo unaofuata.
Naam, ni makocha wa timu zote mbili wakizungumzia kuhusiana na mchezo huu ambao tumetoka na sisi kuzungumza hapa. Sasa twende nyanda za juu kusini kule Mbeya. Kipindi hiki kuna baridi kweli kweli. Ukienda kule inabidi umepiga na koti hivi, maana la sivyo utajikuta unatetemeka kama umewekwa kwenye friji hivi. Mbeya City dhidi ya Singida, mchezo ambao ulionekana kama Mbeya City wanaweza wakashinda, lakini nafasi chache walizopoteza wakaamua kugawana alama. Tobias, kwa namna ulivyocheki ule mchezo, pengine kutokana na sare ambayo Mbeya City walipata dhidi ya Yanga, walitegemea pengine wangeshinda kwa Singida, lakini pia walionyesha kwamba wanaweza kushinda kimchezo ulivyoonekana, ila wakashindwa kupata matokeo.
Kwa sababu ukiangalia kweli so Mbeya City tu, timu yote ambazo tuseme kuanzia nafasi ya 7 au ya 8 au tuseme timu za madaraja ya chini ukiondoa Simba, Yanga, Azam pamoja na Mbeya City, ikitoka kupata matokeo dhidi ya hizo timu kubwa, timu yao huwa na morali. Kwa hata mimi nilitegemea Mbeya City baada ya kutoka kupata sare dhidi ya Yanga, sare ya 1-1, na hao wakiwa wamesawazisha, ni imani ile morali yao ambayo toka kwenye mechi yao iliyopita wanaweza kuiendeleza kwenye mechi ya Singida. Na ukiangalia kwenye mchezo takriban tunaweza kusema robo tatu pia ya mchezo waliutawala wao, kwa sababu walitengeneza nafasi nyingi sana. Kama si uimara wa kipa wa Singida Peter Manyika, basi na imani Mbeya City wangeweza kupata magoli mengi ya ushindi ambao wangeweza kupata pointi 3 na kuweza kuwa katika mazingira salama zaidi. Lakini pia hata Singida nao unaweza kusema baada ya kuona wameingia katika fainali ya michuano ya FA, naweza kahisi ile morali yao kama ambao walianza nao kwenye ligi, aidha kama nguvu kwenye timu imepungua kwa sababu wachezaji wametumika sana, au ile morali baada ya kuona wameingia fainali ya kombe la FA ambao ni rahisi kuweza kupata nafasi kushiriki michuano ya kimataifa, wakapunguza nguvu au kutumika akili yao wakiwa wanahifadhi nguvu kwa ajili ya kuja kucheza vizuri fainali dhidi ya Mtibwa. Lakini Mbeya City walikuwa na nafasi kubwa sana kuweza kupata pointi 3 kuliko Singida ambao walionekana kwamba nafasi yao ni ndogo sana kupata pointi 3. Lakini all in all, timu zote zidominate na kuweza kuambulia pointi moja moja.
Eliud Ambokile James anaonekana watu wanasema litakuwa amue matokeo
Immaturity. Immaturity. Hali ya kukosa ukomavu ndio kilicho tulikuwa tunakizungumza hapa kwa Shabani Idi. Amefanikiwa kufunga mabao 10 mpaka saa hizi na amefunga mabao magumu kuliko ili ambalo alikuwa anakosa. Na kilichoonekana ni concentration. Na kwake yeye concentration toka mchezo unaanza ilikuwa less. Yani ilikuwa chini sana tofauti na baadhi ya wenzake. Sasa bahati nzuri ule ufunguo alikuwa nao yeye. Na mara nyingi nafasi hizo zilikuwa zinatengenezwa zinamzunguka yeye, lakini hakuwa na umakini. Kuna baadhi ya nafasi alikuwa anazikosa, unajiuliza kwamba huyu mshambuliaji ana mabao 10, ana mabao 10 kwenye ligi, bado unakosa kukosa majibu. Lakini bado Mbeya City si timu ambayo imefluke tu kutokana na sare dhidi
ya Yanga
Yanga.
ya Yanga. Kwenye raundi ya pili Mbeya City imechange, imepoteza mchezo mmoja tu katika michezo yote iliyoshinda,
kabisa ilocheza.
iliyocheza. Kwa hiyo katika michezo takriban 11 wamepoteza mchezo mmoja.
Lakini kumanage kutoka kwenye sare kwenda kwenye kushinda ndio ugumu ulipofikia.
Kwenye ushindi.
Lama amejaribu kuibadilisha timu. Kuna kipindi ulikuwa ukikaa ukiongea naye anakuambia defense ni tatizo. Baadaye akaja akaweza kumudu kuiweka sawa defense yake. Ikaenda mpaka sasa tunazungumza ina clean sheet, wana clean sheet takriban 10, 11 hivi. Hizo zote wameweza kufanikiwa kuzipata. Lakini unakuja kukuta akaanza baadaye timu yangu itengeneze nafasi. Tuna struggle sana kutengeneza nafasi, nani azitumie? Wakatoka hapo wakaanza kutengeneza nafasi. Wanaenda kutengeneza nafasi, hizo nafasi wanazozitengeneza mtu wa kuzitumia hakuna. Kwa hiyo bado wameendelea kuwa wanapunguza matatizo, lakini yamekuwa akizaliwa mengine pia, kwa sababu katika huu mchezo wametengeneza nafasi zaidi ya 10 afu wametumia moja ambayo ilikuwa ni ngumu sana na imetumiwa na mlinzi.
Wanamalizia hizo mechi chache zilizobaki.
Kuna chance ambayo zilitengenezwa kwa Eliudi, unaweza kuona kabisa 100% yeye anastahili kubeba mzigo na anatakiwa kupitia ule mchezo atulize akili yake, aangalie wapi ambapo anatakiwa kwenda. Tunazungumza Marcel. Leo tulikuwa tunaweza tukazungumza kwamba Eliud na Marcel katika wiki ya 26 wao wamefanikiwa kufunga hat-trick kwa sababu mchezo alikuwa na nafasi ya kufanya hivyo. Kakutana na Manyika 1 against 1, kakutana na Manyika mpira umeshampita ameanguka, alafu then yeye anatazamana na nyavu akapiga mpira juu. Yani hamna mtu, imepigwa cross na Frank Kobela kaingia nao kapiga cross, Manyika kaanguka, ile kapishana nayo.
Alipishana nayo ile.
Kuna wa pili sasa ule mkuta ule aliopishana nao ilikuwa ni foul, imepigwa kipa na beki wameruka kwa pamoja, wamegongana, mpira akapishana nao. Ya pili ametengenezewa, imepiga through ball kwenye sita, kipa kaanguka, kalaza leli, kaukosa, yeye kaja ka place, mpira ukapaa. Kwa hiyo inaonekana alikosa utulivu katika huo mchezo. Kwenye michezo mingine wajipange, kwa sababu nafasi yao pia si nafasi nzuri na si salama. Alama 28, wa mwisho wana 22, tofauti ya alama 6 tu. Ni michezo miwili na kuna michezo minne.
Naam, na kwa sababu ya muda kidogo tuende kwenye mchezo ambao umechezwa siku ya Jumatatu na ilikuwa kati ya Mwadui dhidi ya Mbao. Inaonekana jahazi la Mbao sasa linaanza kuzama na pengine watu wasisafiri kwenda Mwanza kushuhudia mchezo kama mambo yataendelea hivi wasipopambana angalau kusogea sogea.
Alliance wapo.
Maana Jimmy ananikumbusha kuna Alliance lakini haijatangazwa bado, usisahau.
Asi tunaangalia pointi ambazo wamezipata.
Na katika mchezo huu kwa namna ambavyo tumeona Mbao hawakuwa wabovu hivyo, ni nini haswa kinawakumba?
Waliweza kudominate huu mchezo wote, lakini kuna kosa la kukosa ukomavu. Nimezungumza mara tatu kwenye hiki kipindi kwa watu watatu, washambuliaji wawili, mmoja kukosa kwake ukomavu kuiathiri timu yake, ameweza kufanikiwa kupata pointi 3. Shabanidi alishindwa kutumia nafasi nyingi, lakini nafasi moja aliyoitumia imewapa timu yake pointi 3.
Matokeo
Eliudi ameshindwa kuwapa pointi 3 wenzake kwa nafasi ambazo amekosa.
Mbeya City
Mchezo huu ni golikipa. Angalia hii nafasi, wenzake wamefungua kawapa, amerudishiwa. Angalia alichoenda kukifanya. Kampasia mtu, mtu kaja kaweka. Na ni mchezaji ambaye mechi yake ya kwanza, golikipa nambari 4 kwenye kikosi. Kwa hiyo hali ya rotation ile ikapelekea na Fulgence naye akaona kwamba huyu anastahili kuweza kuanza hapa kwa sababu wenzake wameanza sana. Leo anaenda kumwathiri ugenini kwa sababu yeye amekuja michezo miwili aliyoisimamia timu kafanikiwa kupata alama 4, mchezo wa tatu anaangusha zote tatu dhidi ya mtu ambaye kama angeweza kumfinya kidogo ingempa matumaini, kwa sababu Mwadui alikuwa na alama 26, yeye ana 24, inamaanisha angepata moja angekuwa na 25, huyu ana 27, hajamwacha sana.
angalau alama moja.
Kukubali Mwadui kuchukua tatu kwake, ametumika kama ngazi ya madaraja la kumtupa Mwadui mbali zaidi yake, kwa sababu ni bora ambao upoteze mbele ya Yanga, Azam, Simba, Singida, watu ambao wako juu mbali ya wako, hawezi kukuasiri moja kwa moja. Lakini amepoteza mbele ya mtu ambaye anamuathiri moja kwa moja.
Unamkimbiza jirani.
Ni sawa ucheze na, yani kama vile Njombe na Ndanda walivyocheza, afu Ndanda akakubali kutumika daraja kwa Njombe mji kusogea juu yake. Kwa hiyo ndio shida ambayo imeenda kutokea pia kwa Mbao. Kwa hiyo wana nafasi na wenyewe, kazi imeongezeka kuwa ngumu, wanatakiwa kupigana kwenye michezo minne iliyobaki yote waweze kukusanya alama 12, alafu then ndio waangalie anayewafukuza yuko wapi na nani ambaye hayuko salama.
Nataka kuongeza kitu Tobias hapo.
Mimi nitaka kuongeza kwa ligi jinsi ilivyobakia, na nakumbuka hata wiki iliyopita nilizungumza, ni heri kukutana na timu ambayo inawania kuwa champion kuliko kukutana na timu ambayo inajinusuru kuweza kushuka daraja. Unaona tangu mwalimu Etienne amekiacha kikosi cha Mbao, mwalimu Fulgence ameingia kwenye kikosi cha Mbao, mwalimu ambaye timu haipo katika mazingira mazuri, lakini amejaribu kuintroduce falsafa zake na watu wake ambao wanataka kuwatumia.
Kama alivyozungumza hapa James, kuna golikipa wale ambaye ameweza kumtumia. Hata pia kwenye mechi ya leo kuna wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza, lakini wameweza kutumika. Kwa ligi jinsi ilivyo sasa hivi, sio wakati wa kuanza kujaribu wachezaji. Kwa ligi jinsi ilivyo sasa hivi, kuweka wachezaji ambao wanaweza kukupa matokeo. Na ukitaka kuamini hivyo, timu Mwadui ambao walicheza nao na
Wakati unaongea Tobias Sebastian, kuna hili tukio la kadi nyekundu hapa.
Na hilo nalo ni tatizo la kukosa umakini na nani, kwa sababu alichokifanya Masawe ni unaweza kusema ni utoto. Kimo chake ni kidogo. Mpira ule pale umekuja umempita, yuko nje akaucheza, afu akasingizia, kaucheza na mkono akawa anasingizia kacheza na kichwa nje ya box.
Kwa mkono.
Kwa hiyo amepewa straight red card, ilikuwa ni mapema ambao akashindwa kutumia upungufu wa watu kuwa nyuma kwa mtu mmoja.
Mimi hapa
Kuna jambo hapo kabla mjaanza kujadili. Huu mpira ukiangalia ulivyopigwa baada ya kumpita golikipa kwa kuachiwa ile advantage kwanza afunge. Kwa nini asifunge? Kwa nini asifunge alafu maana ingekuwa faida mara mbili.
Aliachiwa afunge akashindwa, huyo beki akaja akamkaba. Alichokifanya Onoka mimi nilikielewa sana kwamba kosa Masawe ushalifanya na subiri nitakuja kufanya, lakini siwezi kukupa kukosea. Aliacha ikawa advantage. Ameenda anataka kufunga Masawe, yule Boniface Maganga kajikanyaga mwenyewe, Mobi akaupitia mpira. Ameupitia mpira ndio Onoka akapiga filimbi. Akapiga filimbi, tunarudi hapa.
Kwa hiyo mbao wamejikosesha alama moja wenyewe.
Kosa. Yani alichokuwa nataka kukifanya mimi nilichomuelewa ilikuwa ni kwamba kama anafunga Maganga, yeye anakuja kutoa ile adhabu aliyoitoa hapa mwanzo. Haiwezi kuwa imeepukika kwa sababu umefanya makosa ambayo hayawezi kukuweka salama. Lakini kukuonesha kwamba yale makosa yako yanaweza kawa vipi, mimi nimeacha advantage kwa sababu mpira wenzako wanao. Angeweka kwenye kamba, angerudi hapa angeweza kumpa red na akamwambia kwamba kitendo ulichokifanya.
Tobias, ni umakini ule ule ambao anazungumzia Jimmy kwamba mtu kapata nafasi hamna golikipa.
Ya alafu umakini ule ule pia Masawe ni kosa la pili ambao walifanya. Walikuja Dar es Salaam hapa wakacheza dhidi Azam, alirudishiwa back pass kwenye mazingira kama yale. Alifanya utoto kama huu. Leo kashika na mkono katika eneo la out of box, nje ya 18. Kwenye mechi Azam alifanya mistake kama anarudishiwa mpira na beki kama sikosea alikuwa ni Idi Mobi. Anamrudishia back pass lakini anafanya utoto Yaya zaidi kama sio Yaya zaidi ni Shabani Chilunda.
Ya.
Anakuja anaupitia na anafunga na nafasi hiyo hiyo ambayo Azam walipata ushindi wa goli 1-0. Na unaona pia leo pia wameshinda mchezo lakini anakuja kufanya utoto. Aidha kama ingekuwa ni mechi ya kupata matokeo au ni mechi ambayo lazima Mwadui wapate matokeo, sidhani kwamba watu wa Shinyanga wangeweza kumuelewa kwa hichi kitu ambacho amekifanya. Lakini nizungumzie kwenye kikosi cha Mbao. Ambao unaona kwamba tangu mwalimu Fulgence amekuja ni kikosi ambacho kina wachezaji wapya ambao wanaingia kwenye kikosi kuliko mahitaji ya sasa hivi yanavyohitajika. Sasa hivi unahitajika watu ambao wanaweza kukusaidia kupata points kama kikosi cha Mwadui. Unaona tangu kurudi kwa Abdalla Siseme ambaye anacheza vizuri eneo la katikati ya uwanja pamoja na Awadhi Juma ambaye kipindi hicho tulikuwa tunamsifia Uwesu Sabate ndio alikuwa anacheza vizuri katika eneo la kati, lakini anatolewa katika eneo la kati, anapelekwa pembeni, anacheza kama winga midfield pale anacheza Abdalla Siseme. Unaona kabisa ni wazi mwalimu anataka watu sahihi kuweza kumpa matokeo sahihi.
Sawa sawa, wakati ukiwa unaangalia angalia vurugu za hapa na pale za nje ya uwanja, mashabiki pale kama waaminiani aminiani hivi, maana wengi pale ni wa Mwadui. Sidhani kama kuna mtu alitoka Mwanza pale kuingilia watu.
Wapo mashabiki ambao na tatizo lilikuwa ni mtu ambaye alikuwa ndani kwenye pitch.
Naam.
Ni wanasema mashabiki wa Mwadui sio walikuwa wanafanya nini. Kwa hiyo wale ambao ndo walienda kumtoa na ugomvi ukawa mpaka watu wa usalama wakaingia.
Wana kumtoa Inawezekana alikuwa ni mtu wa kamati. Na tuangalie sasa msimamo mara baada ya michezo yote kumalizika. Sasa twende kwenye msimamo tuone, kwa kumalizia tuone msimamo ili tuweze kujadili kwa kina. Huku juu watu wanaweza kusema hakuna tatizo sana, mambo yanaenda kama yalivyokuwa tu. Japokuwa kwamba Yanga sasa wamehama nafasi waliokaa kwa muda mrefu. Lipuli na Ruvu Shooting bado, Ruvu Shooting pamoja na kufungwa bado hawako sehemu mbaya sana.
Mimi
Wana alama ambazo watu wa mwisho wote wanaweza wakazifikia, kwa sababu mtu wa mwisho kabisa kule Njombe mji akichukua pointi zote anafika 36. Mtu ambaye kimahesabu yuko safe kuto kushuka ni kuanzia eneo la Singida United.
Ni Singida.
Kwenye hesabu za ubingwa pale, mtu ambaye anaweza kufika kwa Simba ni Yanga peke yake. Azam FC kwa 62 anafika pale, lakini tayari head to head inamtoa, alifungwa na Simba, lakini wastani wa magoli ya kufunga na kufungwa inamuondoa. Simba anahitaji alama 4 tu aweze kutangazwa kuwa champion. Hesabu hizi jana zilionekana kuwa ngumu kidogo mpaka Pierre akawaambia watu waende darasani wakasome mathematics. Ilikuwa ni kwamba walikuwa wanamlazimisha ni zaidi ya alama 4. Yeye anawaambia ni alama 4. Alichokuwa anamaanisha Pierre ni kwamba nikifika alama 66 Yanga ndo alama ambazo naweza kuzifikia. Lakini kuna vigezo viwili vinavyomfanya Yanga asiwe bingwa. Head to head tumecheza mechi mbili, mimi Nimefanikiwa kumfunga mechi moja, yeye hajanifunga. Kwa hiyo moja kwa moja mimi naenda kwa mbele.
Yaani Simba na alama 4, Yanga na 1.
Yeah, kwa hiyo kwenye kufunga, kwenye magoli mimi pia na vigezo zaidi kuliko wao.
Yanga
Ukitoka hapo ukija hapa maeneo ya Singida wako comfortable Tanzania Prison wanaweza wakawa wanatafuta nafasi ya kuendelea kucement kuwa kwenye top 5, kuendelea kuwaaminisha watu kwamba wao na wenyewe ni big, kwa sababu katika miaka mitatu ya karibuni watakuwa wanaingia mara ya pili.
ni katika timu kubwa.
Unakumbuka enzi za Mayanga, enzi ya pacha ya Mohamed Mkopi na Jeremia Juma, lakini huku ndo ilipo shughuli.
Huku ndo kwenye shughuli yenyewe haswa.
Mimi kwa mechi jinsi zilivyobaki na ligi jinsi ilivyo, naweza nikasema kuanzia Mbao kushuka chini.
Mechi nne nne wote wamebakiza.
Yes, Mbao kushuka chini ndo maeneo hatarishi sana. Unaona kabisa kwamba kikosi cha Majimaji licha kupata ushindi, unaona hawapo pia eneo salama zaidi, wapo nafasi ya tatu kutoka mkiani. Ndanda ambao hawaeleweki nyumbani, ugenini, hakuna sehemu ambao wanapata matokeo mazuri. The same Njombe ni timu ambazo zipo katika mazingira hatarishi zaidi. Lakini naweza nikasema kuanzia Mbao, Majimaji, Njombe Mji pamoja na Ndanda, timu mbili kati ya hizo ndo zinaweza kushuka daraja msimu na zikapanda zile nne ambazo tunaona zimetoka ligi daraja ya kwanza. Lakini tukiangalia pale kuna champion ambao anazungumza James hapa, naweza nikasema kwa hesabu tu za kawaida na kwa Simba mchezo wake jinsi ulivyobakia na michezo miwili dhidi ya Kagera Sugar na Ndanda ambao anacheza nyumbani, na hizo timu zote alizifunga katika mizunguko ya kwanza. Amebakisha pia na Majimaji na Singida ambazo atacheza ugenini, lakini kiuhalisia na kwa jinsi Simba jinsi tulivyoiona sidhani kama inaweza kukosa hizo pointi 4, lakini kiuhalisia kabisa unaiona kabisa Simba inaweza kama champion.
Singida United. Michezo ijayo, Ruvu Shooting watacheza na Mwadui, Kagera watacheza na Mbeya City, Singida watacheza na Njombe Mji, wakati Tanzania Prisons watawakaribisha Lipuli. Moja ya mechi nzuri sana. Eastern United wenyewe watawakaribisha Azam na Simba watacheza na Ndanda nyumbani, wakati Majimaji watacheza na Mtibwa. Mchezo itakuwa Kagera Sugar na Mbeya City, moja ya mechi ngumu hii kwa sababu inachezwa Kagera.
Lizombe maji. Yani mechi ngumu inachezwa away, lakini pia Kagera Sugar yeye anatofautiana na Mbeya City alama moja. Huyu yuko juu yake nafasi ya 11 kwa alama 28, lakini huyu yuko chini yake nafasi ya 12 kwa alama 27. Kwa hiyo umeona kwamba ndio ugumu wa mchezo wenyewe ulipo hapo.
Naam, asante sana James Samwel, lakini vile vile asante sana Tobias Sebastian kwa muda wote ambao tumekuwa kwa pamoja. Mimi ni Pasco Kabombe nikikuaga kutoka jukwaa la VPL. Tukutane tena Jumatano ijayo kujua hiyo michezo nilokutajia nani atakuwa amesogea kutoka wapi kwenda wapi. Mpaka wakati mwingine, endelea kutazama Azam Sports 2.